Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba mwaka huu tunafahamu kwamba tuna jukumu kubwa na nzito sana kwenye taifa letu, ili jukumu la uchaguzi mkuu wa kuweza kumchagua rais, kuchagua wabunge, lakini pia kuchagua madiwani. Jukumu hili ni kubwa na jukumu zito sana kwa sababu linafanyika kwa mara moja tu katika kipindi cha miaka 5. Lakini ziko baadhi ya nchi kwenye kipindi kama hichi ilishawahi kuingia kwenye machafuko, amani ikatoweka, maendeleo yakapotea kutokana na swala zima la uchaguzi. Lakini kwenye nchi yetu sisi kama viongozi wa serikali na chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amejizatiti na amekuwa akitoa maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba tunatenda haki. Wadau wote wa siasa ambao wanatakiwa kufanya shughuli zao za kisiasa basi wafanye kama vile inavyotakiwa. Wale wanaohusika na kwenye eneo la usimamizi wa kulinda amani na utulivu wanatekeleza majukumu yao, na katika mkoa wetu wa Songwe wenzetu wa jeshi la polisi wakishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanahakikisha kwamba wanalisimamia jukumu hilo vizuri, wanatoa haki kwa vyama vyote vya siasa wafanye shughuli zao vizuri bila kubuguziwa na mtu yoyote, ili waweze kupata ile haki yao ya kidemokrasia. Lakini katika kipindi chote hiki tumejipanga kuhakikisha kwamba amani na utulivu inawepo ili wananchi waweze kushiriki katika jukumu hili kubwa na la msingi la kuweza kushiriki katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wao. Lakini kubwa zaidi ni swala hili la kuweza kuendelea kuliombea taifa letu, lakini kuendelea kuombea mkoa wetu na kuiombea jukumu hili la uchaguzi. Sasa hilo jukumu tunalikabidhi kwenu viongozi wa dini. Kwa hiyo tunaomba sana sana muweze kutuweka katika maombi, muweze kuweka mkoa wetu katika maombi, muweze kuiweka taifa letu katika maombi, ili tuweze kuvuka salama katika jukumu hili la uchaguzi. Bado taifa letu likiendelea kuwa moja, bado mkoa wetu ukiendelea kuwa mmoja, bado Watanzania wakiendelea kuwa wamoja, wakiendelea kufurahia matunda haya ya amani ambayo yamejengwa katika miaka mingi ya uongozi wa nchi yetu. Lakini tuendelee kuhamasisha waumini wetu wasiache kushiriki katika jukumu hili la msingi la kwenda kupiga kura mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 10 ili wapate haki ya kuchagua viongozi wao, lakini washiriki kwa amani na utulivu. Na kwa upande wetu kama serikali ni kuhakikishie tu baba mchungaji kwamba tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kipindi chote. Mnapokuwa na jambo lolote, basi milango iko wazi. Mnapokuwa na jambo lolote ambalo mnahitaji ushiriki wetu wa serikali, kama ni serikali ya wilaya, viongozi wa wilaya wapo. Kama ni serikali ya mkoa, sisi viongozi wa mkoa tupo. Tutakuwa pamoja na kanisa letu hili kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu vizuri. Lakini hali kadhalika na sisi serikali tunatekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi wenzetu katika mkoa huu wa Songwe. Baada ya maelezo hayo, basi nikushukuru sana na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa
Awali ya yote tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia amani na ulinzi wake. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu mkuu wetu wa mkoa wa Songwe. Amefika, amefanya heshima kubwa kufika katika ofisi zetu hizi. Mkuu wetu wa mkoa, tunakushukuru sana.
asante sana.
Mungu akubariki, tunakuombea heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Umeanza vizuri, tunajua Mungu atakupa nafasi ya kumaliza vizuri kwa zamu yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu. Karibu sana mkoa wa Songwe.
Asante sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetupa ushirikiano mkubwa sana kuifanya kazi na majukumu yetu haya. Tunategemea pia mkono wa serikali.
Ndio.
Kuna hospitali, taasisi nne. Hospitali yenyewe inahudumia wananchi, iliwahi kuwa DDH huko nyuma, lakini sasa kuna chuo cha clinical medicine, alafu kuna chuo cha uuguzi na kuna kituo cha watoto yatima.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkono wake kila mwaka, kila mwaka mara mbili au mara tatu, kukiwa na sikukuu za Maulid, sikukuu za Pasaka, Christmas, anaweka mkono wake pia kuangalia wale watoto yatima. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, katupelekea shukrani za pekee. Lakini pia katika mambo mengi, kwa mfano katika magari umepata msamaha wa kodi. Na gari zetu hizi, Mheshimiwa Dasi, zinapofanya kazi ya kanisa pia na serikali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukiwa na jambo lolote, gari zinafanya kazi bila shida.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano huo pia. Na tunaendelea kuombea uchaguzi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe mwezi wa 10 hapo. Hata hivi kuna kamati mbalimbali ambazo tumezigawanya katika wilaya zetu zote zinazoombea uchaguzi. Kwa hiyo baba yetu mkuu wa mkoa, tunakukaribisha sana.
Ndio. Asante.
Sisi tunakupenda, na ukiwa na jambo lolote usisite kutualika viongozi wa dini.
Shukran sana.
Hata sisi Moravian tuko tayari kutoa ushirikiano.
Shukran.
Kwa ujio wako wewe, tumemwona mama yetu Mheshimiwa mkuu wa nchi yetu.
Ndio, ndio.
Tunakukaribisha sana, karibu sana.
Ndio.
Usisite kwa namna yoyote, ukihitaji namna yoyote, wilaya zetu zipo hapa ofisini pako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatamani sana kutoa ushirikiano na wewe pia kwa ajili ya kuifanya kazi yetu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanikiwe katika amani na katika utulivu, katika kufanya majukumu yake.
Ndio. Ndio.